Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Kwa walimu ambao wamepanda madaraja na wamestaafu wanalia mpaka leo bado hawajapata haki yao.
Na hata kama mkutano ulioanza, nafikiri muona morali ya walimu ilikuwa iko chini, hawaitiki vizuri, hawafurahii mkutano. Hata wenyewe viongozi wakajua kwamba hapa kuna jambo.
Kwa maana walimu wale ambao wamefikia ukomo kiutaratibu walitakiwa walingane na wilaya zingine, lakini kwa halmashauri yetu walijisahau kwa namna moja au nyingine, wakashindwa kuwaingiza kwenye mfumo. Kwenye kitabu cha bajeti wapo, lakini kwenye mfumo hawakuwaingiza. Madhara yake sasa, wapo walimu ambao wanastaafu sasa, ambao wanastahili wapate stahili inayolingana na wenzao.
Tunachotamani tufike kwa wadau, tuwaelimishe, tuwape maelekezo ya sheria hii ili tupunguze matatizo ambayo tunakabiliana nayo. Hatuna walimu wa kutosha, kwa hiyo hatupendi kufukuza walimu.
Kama halmashauri sisi tumelipokea na hili tutaingiza kwenye kamati ya fedha tuzidi kulichakata, na imani kwa wale ambao walokapandishwa vyeo kwa nafasi zao watafika mahali pazuri.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.